Naam, habari za mchana mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Dira ya Mchana tukujuze yaliyojiri kwa upande wa habari za kitaifa, mataifa mbalimbali pamoja na michezo na burudani. Mimi ni Vumilia Mwasha. Moja kwa moja tuanzie Singida ambapo watu 14 wamekufa na wengine watatu wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari aina ya Hiace na lori katika eneo la Mkiwa wilayani Manyoni mkoani Singida. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Sweetbert Chawike amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema chanzo kimesababishwa na uzembe wa dereva wa Hiace ambaye aligongana uso kwa uso na lori hilo. Bakari Msuya amezungumza na mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida kuhusiana na ajali hiyo kwa njia ya simu.
Kuna tukio la ajali limetokea majira ya saa 9:30. Kuna haisi moja ilikuwa imetoka Mwanza inaelekea Ichigi ikiwa imebeba watu kama 19 hivi, na alikuwa anaenda kwenye harusi. Sasa walipofika eneo la moja inaitwa Mkiwa ambayo iko wilayani Manyoni, hii haisi ilikuwa na overtake gari nyingine. Sasa bahati mbaya ikakutana na lori ikaungana uso kwa uso, na katika tukio hilo ilikuwa linatoka Dar kwenda Kahama. Katika tukio hilo watu 14 wakafa hapo hapo na majeruhi watatu wakawa wamepatikana hapo na wamefikishwa kwenye hospitali ya wilaya ya Manyoni, na hawa majeruhi wenyewe wamefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Singida. Na inachosadikiwa kwamba kwa mjibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida Sweetbert Chawike ni kwamba kulitokea uzembe tu kati ya dereva huyu wa Hiace, alikuwa na overtake bila kuangalia kwamba kuna gari inakuja mbele, na ndio kilichosababisha wakaungana uso kwa uso na hilo lori. Na mpaka sasa tunapoongea kwamba kuna majeruhi watatu na hizo maiti 14.
Na katika hivyo vifo kuna wanawake wangapi, wanaume labda na watoto?
Kwa sababu hatukuweza kupata maelezo ya kutosha, hatujaweza bado hata jeshi la polisi haijafahamu kwamba idadi ya wanawake ni wangapi na watoto ni wangapi au watu wa kiume ni wangapi. Ila mpaka kesho asubuhi amesema atakuwa ametoa taarifa rasmi kuhusiana na ajali hii, na itatolewa kwa vyombo vya habari ili iweze kuhabarisha umma, kwa sababu hata watu waliopatikana hiyo ajali ambao 14 naozungumza, ambao maiti zao sasa hivi sio hospitali ya mkoa wa Singida, hazijaweza kufahamika kwamba ni watu wa aina gani, yaani watu ambao majina yao na nini. Kwa hiyo wanachoendelea kufanya ni kuchambua zile maiti, lakini pia kupata ukweli kwamba hao watu sasa wanatoka kwenye sehemu gani, kwa sababu gari unajua ilikuwa imetoka Mwanza na kwenda kwenye harusi, kujua kwamba hawa watu kwa ni familia moja au familia tofauti tofauti, na hapo kesho tutaweza kutoa majibu sahihi kuhusiana na tukio hili la ajali.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni mwandishi wetu Leonard Manga kutoka mkoani Singida ambaye alikuwa anatujuza juu ya ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu 14. Na Mungu hazilaze mara pema peponi roho za marehemu hao. Tuendelee na taarifa nyingine ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa akiwa ameambatana na naibu wake Abdallah Ulega na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbas wametembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC na kujionea utendaji kazi. Ujumbe huo wa Waziri Bashungwa ulipokelewa na mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, ambapo aliwatembeza katika idara mbalimbali zilizopo ndani ya TBC1 Mikocheni na kuwataka wafanyakazi kuchapa kazi kwa bidii. Hii ni mara ya kwanza kwa Waziri Bashungwa na naibu wake Ulega kutembelea TBC tangu walipoapishwa na Rais Dr. John Magufuli kushika nyadhifa hizo mapema wiki iliyopita. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amekemea tabia ya madiwani kutoa maazimio ya kuwafukuza kazi watumishi wa umma bila sababu za msingi. Mtaka amekemea hilo katika kikao cha kujadili uelekeo wa mkoa wa Simiyu katika kipindi cha miaka 5, yaani kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 katika sekta ya afya, elimu, kilimo, viwanda na ajira. Tuungane na Pasco Michael kwa undani wa taarifa hii.
Ni kikao kazi kilichowashirikisha madiwani wote mkoani Simiyu, wabunge, wakuu wa wilaya, watendaji wa halmashauri, viongozi wa dini, lengo likiwa ni kuelezea mwelekeo wa mkoa kwa miaka 5 ijayo. Mtaka amewasisitiza madiwani kuwatumikia wananchi katika utatuzi wa kero zao na kuonya vitendo vya kuwafukuza watumishi kupitia vikao vya mabaraza.
Wapeni heshima watumishi wa serikali. Lakini kama uenda kwenye baraza kuazimia mtu, hautamtoa. Hilo niwaambie, niko hapa mwenyewe. Hakuna mtu utamwazimia umtoe. Utaazimia mkurugenzi wala mkuu wa idara wala afisa. Fanya kazi. Kama kuna jambo la halmashauri, uongozi wa mkoa upo, rasi yupo, RC yupo, mwambie tuna tatizo hapa. Msikae nje mkasema kesho tunaenda kwenye kikao kuazimia mtu, mtavunja mioyo ya watumishi wenu. Tukae tujadili maendeleo, tupate mwafaka wa kwenda mbele.
Katibu tawala mkoa wa Simiyu Miriam Mbaga anawataka kusimamia matumizi sahihi ya fedha za umma.
Mimi nasema siku zote uwajibikaji, mimi mwenyewe rasmi nianze kujiwajibisha. Wewe mwenyewe diwani anza kujiwajibisha. Wewe mwenyewe mbunge anza kujiwajibisha. Maana yake ni jichunguze. Jichunguze, unayoyafanya ni sahihi.
Swala la miundombinu likazungumziwa katika shughuli za maendeleo vijijini.
Hoja yangu nirudishe kwa wabunge, tuitetee TARURA hii ipandishiwe asilimia zinazokuja kwenye mkoa wetu na wilaya zetu, pamoja na sisi halmashauri kidogo kidogo kile tujaribu kusaidia mahala ambapo tunaweza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa CCM UVCCM Henry James amewataka madiwani pamoja na watumishi kushirikiana katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa ni muhimu sana tukatimiza wajibu wetu kwa kuwawakilisha wananchi, kwa kuisimamia serikali, lakini pia kutunga bylaws na kutunga sheria za nchi kwa maslahi mapana ya wananchi. Hotuba ya Rais wetu na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi imeeleza ni kwa namna gani utumishi wa mwaka 2020 2025 umejikita katika kumsaidia Mtanzania, kumuinua Mtanzania, kumjengea ustawi wake na kumfanya mtu mwenye fahari ya kuwa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajielekeza huko ili tuhakikishe kwamba tunaiacha alama na kufikia ndoto ambazo rais wetu na kiongozi mkuu wa nchi yetu anatazamia kuziona.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Tuelekee Arusha ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi Pauline Gekul amesema wizara hiyo itashirikiana na TAMISEMI ili kuondoa tatizo la uhaba wa madaktari wa mifugo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Naibu waziri Gekul ameyasema hayo jijini Arusha wakati akifunga kongamano la 38 la madaktari wa mifugo nchini na kusisitiza serikali itafanya tathmini ya madaktari wanaotakiwa kuhamishiwa katika halmashauri ambazo hazina watumishi hao. Tupate taarifa zaidi na Sechelela Kongola.
Wataalamu wa mifugo ambao wanakutana, lengo likitajwa kupunguza tatizo la uhaba wa wataalamu hao nchini.
Itafanya tathmini ya watumishi waliopo na sifa zao za masomo ili kuweza kutambua wanaotakiwa kuhamishwa au kupangiwa kazi nyingine. Nasikia kazi data ya taarifa hii muhimu iko kule TAMISEMI, hivyo namuagiza mkurugenzi wa huduma ya mifugo na msajili wa baraza la veterinary walete hiyo kazi data iliyoko TAMISEMI ili kwa pamoja tuiangalie na kufanya maamuzi endelevu.
Wataalamu hao wa mifugo wakawa na ombi kwa serikali.
Sisi kilio chetu kwa niaba ya wakulima, kwa niaba ya jamii vijijini, tunaomba biashara hii iweze kusitishwa ili tuweze kuokoa manufaa yale ambao wanavijiji wanayapata. Kuna takwimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonyesha kwamba faida ya ambayo anaipata mkulima mdogo katika mwaka mmoja kwa kumtumia punda ni mara 15 zaidi ya kumuuza punda yule kwa bei ya kati ya shilingi 150,000 mpaka 350,000.
Kongamano hili limeambatana na uzinduzi wa dawa za mifugo pamoja na kitabu cha namna ya kuzuia kupe.
Kitabu kinaeleza madhara mengi sana pamoja na kuambukiza magonjwa kwenye mifugo.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Na mtazamaji wa TBC1, tusalie kwa mwandishi wetu Sechelela Kongola huko mkoani Arusha ambapo anatutaarifu kwamba baadhi ya wahitimu wa shule ya msingi Endikinya waliohitimu miaka zaidi ya 30 pamoja na wanakijiji wa Endikinya wilayani Monduli mkoani humo wamejitokeza shuleni hapo kuchangia gharama za ukarabati wa miundombinu kama sehemu ya shukurani ya kusoma shuleni hapo.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro, Loata Sanare, ambaye pia ni miongoni mwa wahitimu, amesema juhudi za kuboresha elimu ni jukumu la kila mmoja, hivyo ni vema kurudisha kwenye shule na kuchangia ukarabati pamoja na miradi mingine ya maendeleo.
Shule ya msingi Endikinya wilayani Monduli inakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu, hatua inayowagusa wahitimu waliosoma miaka ya nyuma.
Fedha hizi zimechangiwa na watu mbalimbali. Kuna aliyetoa 10,000, kuna aliyetoa 100,000 mpaka tukafika hapa. Ni wajibu wenu sasa na ninyi kutuunga mkono kwa ajili ya kukomboa watoto wetu wanaokaa chini, lakini tuone hili.
Tuliona shule ina changamoto nyingi sana, tukaanza mchango wetu, lakini baadaye suasua tukaanzia kamati. Kamati ile tukalazimishana na ndio iliyozaa Neema. Leo hii imetufanya kuungana pamoja.
Kwa upande wa watendaji wa serikali wakawa na neno.
Ni harambee ambayo imekusanya wananchi wengi. Mungu akijalia, ndani ya miezi miwili tutakaa, tutasema kwamba tunataka kufanya nini kwa ajili ya shule zetu za msingi, tunataka kufanya nini kwa ajili ya shule zetu za sekondari, na hata pia vijana wetu wanakwenda vyuo tunawasaidiaje.
Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha watoto wote waliofaulu kwa asilimia 93 wanakwenda sekondari. Kwa hili ulilolifanya ni joto. Niseme tu, sisi kama halmashauri tutaleta mifuko 100 ya sementi.
Wazo hili lilitolewa na baadhi ya wanafunzi waliohitimu katika shule hii ya msingi Lendikinya mwaka 1985. Jumla yote walikuwa wametarget kukusanya milioni 150, ambao tunaenda sasa moja kwa moja kuanza ukarabati wa shule hii ya majengo yanayoonekana ni machakavu.
Shilingi milioni 100 zinahitajika ili kukamilisha ukarabati wa shule hiyo, huku zaidi ya shilingi milioni 31 pamoja na mifuko 135 ya saruji imechangwa. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo ya Sechelela Kongola inatuhitimishia habari za kitaifa. Hii ni Dira ya Mchana. Sasa nakupeleka viwanjani ambapo mwanaspoti wetu Jane John ametuandalia yaliyojiri.
Habari za michezo zinaanzia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba imetangaza rasmi uchaguzi mdogo wa mwenyekiti wa klabu hiyo baada ya mwenyekiti wake Swedi Nkwabi kujiuzulu. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu hiyo Bonifasi Rwamke amesema uchaguzi huo utafanyika Februari 7 mwakani.
Hivyo huu ni uchaguzi mdogo, ni wa nafasi moja tu ya mwenyekiti. Ni utaratibu wa kawaida kisheria na kikanuni kufanya uchaguzi wa namna hii ili kwamba Simba, wanachama wa Simba wapate nafasi nzuri, wapate mwakilishi wao katika bodi ya wakurugenzi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Simba Steven Ali amesema kila mwanachama atakayechukua fomu atalipa 300,000, huku kila mwanachama atakayechukua fomu atatakiwa kuwa na kiwango cha shahada katika elimu.
Mgombea uwenyekiti atakuwa awe na elimu ya walau shahada ya kwanza inayotambulika na Taasisi ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU.
Swedi Nkwabi alijiuzuru mwenyekiti wa Simba mnamo Septemba mwaka jana. Klabu ya Azam FC imesema imejipanga vyema kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC hii leo. Akizungumza na TBC, msemaji wa klabu ya Azam Thabiti Zakaria amesema kocha wa klabu hiyo George Lwandamina anaendelea kuyafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika mechi zilizopita.
Sio timu ya hadhi hiyo. Hiyo ni kucheza mechi 7 kushinda mechi moja, ni hadhi ya timu za kushuka daraja, sio timu za ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka ubingwa, hatutaki kuishi maisha hayo. Tumeongea na wachezaji, tumewajenga kisaikolojia na kiufundi, mwalimu anazidi kuwatengeneza. Bila shaka inaweza ikalipa kuanzia mchezo unaokuja.
Zakaria anasema wachezaji Abubakar Salum, Abdalla Sebo wataukosa mchezo huo kutokana na majeraha waliopata katika mechi zilizopita. Mchezo mwingine wa ligi kuu utapigwa katika dimba la Sokoine huko Mbeya, ambapo timu ya Ihefu inaikaribisha timu ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera. Katika michezo iliyopigwa jana, timu ya Simba imepanda hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City, mchezo ukipigwa katika dimba la Sokoine huko mkoani Mbeya. Goli pekee la Simba limefungwa na mchezaji John Bocco. Nayo timu ya Coastal Union ya Tanga ikalazimisha suluhu dhidi ya Tanzania Prisons ya Rukwa, huku timu ya JKT Tanzania ikitakata nyumbani kwa kuifunga timu ya Biashara United magoli 2-0.
Mchezaji wa gofu Madina Idi wa Arusha ameibuka mshindi kwa kundi la wanawake katika mashindano ya wazi ya Tanzania yaliyofanyika TPC Moshi mkoani Kilimanjaro. Madina ameibuka mshindi kwa mikwaju ya krosi ya 76 ambayo pia alicheza katika siku ya kwanza mzunguko kwa wachezaji wanawake 12 walioshiriki mashindano hayo kama wachezaji wa kualikwa. Kwa upande wa mikwaju ya jumla, mchezaji Neema Romi ameibuka mshindi baada ya kupata mikwaju ya jumla 79 na kuwazidi wenzake Angel Eton na Lina Francis walioingia fainali.
Unaofundishwa utajitambua na utaelewa uko wapi, ulikosea wapi, na unajirekebisha na unakuwa mwema.
Wapende kufanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza afya bora, na kama itakuwa ni sanaa kama tunayojifunza sisi kwa malengo ya kujihami. Naam, na ukijenga afya bora inakufanya hata kwa mwajiri wako utafanya kazi kwa bidii kwa sababu afya ni bora.
Katibu Mkuu Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ya Watu wenye Ulemavu Taifa John Mlabu amewataka Watanzania kujitokeza kuisaidia timu ya taifa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu nchini ili iweze kufanya vizuri katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya watu wenye ulemavu kutoka nchini Cameroon. Amesema hayo wakati wa bonanza la michezo la watu wenye ulemavu.
Kuwaombeni mjitokeze kuja kuiunga mkono timu hii ambayo ufadhili wake wa kwanza ulitolewa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukaelekea Angola, tukapata mafanikio, tukashinda na kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo mje muone tarehe 22 hapa Morogoro walemavu wanachezaje mpira, na ni timu mbili za taifa ambazo wimbo wa taifa utapigwa.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ya Watu wenye Ulemavu Taifa Peter Sarungi amesema kwa sasa jumuiya hiyo ina mpango wa kutoa kozi mbalimbali kwa walimu wa mchezo ya watu wenye ulemavu nchini, huku katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro Anthony Mhando akitoa wito kwa watu kuwekeza katika timu hiyo.
Lakini tutakuwa na mafunzo ya michezo kwa makocha, mafunzo ya michezo kwa marefari na viongozi, ili mkoa wa Morogoro ambao ulikuwa unasifika miaka ya 80 na 90 kama mkoa ambao ulikuwa unatoa wachezaji bora wa michezo ya watu wenye ulemavu, basi hiyo taswira irudi tena mkoani Morogoro.
Walemavu hawa wanawakilisha hata nchi katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo mimi niombe hizi taasisi zihakikishe kwamba baada ya kutoa michango yao labda kwa taasisi fulani au vyama fulani vya kimichezo, hapana, waangalie sasa na upande wa pili kwa walemavu.
Katika anga ya kimataifa, klabu ya Borussia Dortmund imemtimua kazi kocha wake Lucien Favre baada ya kuambulia kichapo cha magoli 5-1 kutoka kwa Stuttgart. Timu ya Borussia Dortmund inashika nafasi ya 5 katika ligi ya Bundesliga na alama 5 nyuma vinara Bayern Munich. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 63 alikuwa ameiongoza klabu hiyo kwenye 16 bora ligi ya mabingwa msimu huu baada ya kumaliza juu kwenye kundi lao. Amekuwa na klabu ya Dortmund tangu achane na klabu ya Nice ya Ufaransa mnamo Julai 2018. Dortmund wanasema kocha msaidizi wa klabu hiyo ameteuliwa kama meneja wa mpito hadi mwisho wa msimu huu. Timu ya Liverpool imeshindwa kushika usukani wa ligi kuu England baada ya kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Fulham. Fulham walikuwa wa kwanza kupata goli la kuongoza kupitia kwa mchezaji Bobby Reid, huku timu ya Liverpool ikisawazisha kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa mshambuliaji Mohamed Salah. Iwapo Liverpool ingeshinda mchezo huo, wangeongoza ligi baada ya vinara katika msimamo wa ligi Tottenham Hotspur kushindwa kuibuka na ushindi dhidi ya Crystal Palace na kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1. Sare hiyo ya Liverpool na Tottenham Hotspur inazifanya timu hizo kuwa na alama 25, lakini Tottenham Hotspur inaongoza ligi kutokana na kutofautiana kwa magoli ya kufunga na kufungwa. Leicester City imefikisha alama 24 katika msimamo wa ligi kuu England baada ya kuifunga timu ya Brighton magoli 3-0 ikiutumia vyema uwanja wake wa nyumbani. Magoli ya Crystal Palace yamepachikwa kimiani na washambuliaji James Maddison akifunga magoli mawili huku Jamie Vardy akifunga moja. Arsenal wameendelea kuchechemea katika ligi baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Burnley. Pierre-Emerick Aubameyang alijifunga kwa kichwa wakati akiokoa mpira wa kona uliopigwa na mchezaji wa Burnley na ukatumbukia wavuni. Arsenal ipo nafasi ya 15 na alama 13 katika msimamo wa ligi kuu England.
Nayo timu ya Southampton imeitandika timu ya Sheffield United magoli 3-0. Na mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Diogo Jota atakuwa nje kwa takriban wiki 6 kwa sababu ya jeraha ya goti. Mreno huyo mwenye umri wa miaka 24 aliumia wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Midtjylland. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anasema ni bora kwa sasa mchezaji huyo atakaa nje kwa wiki 6. Wasiwasi ilikuwa kama angefanyiwa upasuaji ingekuwa mbaya zaidi. Jota amefunga magoli 9 tangu ajiunge na timu ya Liverpool akitokea Wolves mnamo Septemba. Kukosekana kwake kunaongeza idadi ya majeruhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Liverpool.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Jane John na mkusanyiko wa habari za michezo na burudani. Hii ni Dira ya Mchana. Bado usiondoke, hatujamaliza.
Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kinachohitajika ni matumizi mazuri ya fedha zinazopatikana kutoka kwa wananchi. Siku zote mtembee kifua mbele. Ndugu zangu, ninawaambia Watanzania, mnaweza. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Mimi pamoja na viongozi wenzangu ni watekelezaji wa yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi.